Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya akhi, sa'ala rajulun min muslimi masjidin ma faqala salla bina imamuna salata al-eid al-fitr fakhataba kal'ada hatta faragha min al-khutbah thumma dakhala jama'ata kad ta'akharu 'an salati al-eid ma'a al-imami faqama al-imamu wa salla bihim fadhishna lianna ma ra'ayna hadha al-amra wala sami'na hal yajuzu hadha fil fiqhi. Ewe ndugu yangu, ameuliza mtu mmoja katika Waislamu wa msikiti fulani, anasema ametuswalisha imamu wetu swala ya Eid al-Fitri na akahutubu kama ilivyokuada mpaka akamaliza hutuba, kisha kikaingia kikundi kikawa kimechelewa kuswali swala ya Eid pamoja na imamu, akasimama imamu akawaswalisha. Tukatoshewa kwamba sisi hatukupata kuliona jambo hili wala kulisikia. Je, linajuzu jambo hili katika fikihi?
Aljawab, i'lam ya akhi annahu la yalzam min adami ru'yati al-amri wa sama'ihi adamu sihhati dhalika al-amri fi 'alami ash-shar'i, bal qad tujadu ru'yatuhu wa sama'uhu wa la yasihhu dhalika al-amru fi ash-shar'i, wa hadha al-amru ghafala anhu kathirun minan nas hatta dakhalu fi dhalali wal idlali. Jua ewe ndugu yangu kwamba mambo yalivyo hakulazimu kutokana na kukosekana kuliona jambo na kulisikia, kukosekana kusuhihi jambo hilo katika ulimwengu wa sheria, bali huenda kukapatikana kuliona jambo na kulisikia na lisiswihi jambo hilo katika sheria. Na jambo hili wameghafilika nalo wengi katika watu mpaka wameingia katika upotevu na kuwapoteza watu. Isma' ya akhi yarhamka Allah, inna salata al-eid sunnatun muakkadatun lianna Rasul Allah sallallahu alayhi wa sallama lam yatrukha mundu shuri'at wa wadaba alayha ashabuhu ridwanullahi alayhim ajma'in, fadalla dhalika ala at-ta'qidi wa laysat fil wujubi min shay'in. Sikiliza ewe ndugu yangu, atakurehemu Mwenyezi Mungu. Hakika swala ya Idi ni suna yenye kukokotezwa, kwa kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama hakuiacha sala hiyo tangu ilivyowekwa, na wamedumu juu yake masahaba zake, radhi za Mwenyezi Mungu zishuke juu yao wote. Likafahamisha hilo juu ya kukokotezwa, haikuwa hiyo swala ya Idi ni wajibu katika kitu chochote. Lima jaa an qawlihi sallallahu alayhi wasallama lisaili an salati almafruḍa khamsu salawatin fil yawmi wal layla qala hal alayya ghayruha qala la illa an tatawwa'a rawahu al-Bukhari wa Muslim. Wa tushra'u fiha al-jama'atun lianna al-ulama qasama an-nafla ila qismayn, qismun tushra'u fihi al-jama'atun wa qismun la tushra'u fihi al-jama'a. Kwa lile ambalo limekuja kutokana na maneno yake Mtume sallallahu alayhi wasallama kumwambia yule mwenye kuuliza kuhusu sala zenye kufaradhishwa, akasema Mtume ni sala tano katika mchana na usiku. Akasema yule mwenye kuuliza, je, pana juu yangu kisichokuwa hizo sala tano? Akasema Mtume hapana, ila kufanya suna. Wameipokea hadithi hii Imamu Bukhari wa Muslimu. Na inatakiwa ndani yake jamaa, kwa kwamba wanazuoni wameigawa suna kwenye mafungu mawili. Fungu la kwanza inatakiwa ndani yake jamaa, na fungu la pili haitakiwi ndani yake jamaa. Waqala al-Imam ash-Shirazi fi al-Muhadhab wa tatawwu'uha darban, darbun tusannu lahu al-jama'atun wa darbu la tusannu lahu, fama sunna lahu al-jama'atun Salatu al-Eid wal-kusufi wal-istisqa, wa hadha ad-darbu afdalu mimma la tusannu lahu al-jama'atun li'annaha tushbihu al-fara'id fi sunnati al-jama'a, wa awqadu dhalika salatu al-Eid li'annaha ratibatun biwaqtin kal-fara'id. Intaha. Amesema Imamu Shirazi katika Muhadhabi, na suna zake ni namna mbili. Namna ya kwanza inasuniwa ndani yake jamaa, na namna ya pili haisuniwi jamaa ndani yake. Na ama ile ambazo zasuniwa ndani yake jamaa ni swala ya Idi, na swala ya kupatwa na jua na mwezi, na swala ya kuomba manyeshelezo. Na hii namna ambayo inatakiwa ndani yake jamaa ndio bora kuliko ile namna ambayo haitakiwi ndani yake jamaa, kwa kwamba namna hii inafanana na faradhi katika kule kusuniwa jamaa, na yenye kukokotezwa zaidi katika hizo ni swala ya Idi, kwa kwamba hiyo swala ya Idi ni yenye kupangika kwa wakati kama vile sala za faradhi. Yamekoma maneno ya Imamu Shirazi fil Muhadhabin. Wa i'adatu salati allati tushra'u fiha aljama'atun amrun mashru'un ma damat shurutuha mustawfiyatan ka'i'adati tilka as-salati fil jama'ati al-matluba wa qabla khuruji waqtiha wa biniyati al-faradhiyyati in kanat fardan wa biniyati al-imamati lil-imami wa an tu'ada marratan wahidatan wa an takaa al-mu'adatu jama'atan min awwaliha ila akhiriha wa an takuna al-ula sahihatan wa illa la tan'aqidu kama jaa dhalika fi faidhil ilahi al-malik. Na kuirudisha sala ambayo inatakiwa ndani ya kijamaa ni jambo lenye kutakiwa. Muda wa kudumu sharti zake ni zenye kukamilishwa, kama vile kuirudisha swala hiyo katika jamaa yenye kutakiwa na kabla ya kutoka wakati wake, na kwa nia ya ufaradhi ikiwa sala hiyo ni ya faradhi, na kwa nia ya uimamu kwa imamu, na kurudisha ni mara moja, na kutuka kurudisha kwa jamaa kuanzia mwanzo wake mpaka mwisho wake, na kuwa ile sala ya kwanza ni yenye kusihi, na ikitokuwa hivyo haifungamani, kama lilivyokuja hilo katika kitabu Faidhul Ilahi al-Maliki. وقال الخطيب الشربيني في مغني المحتاج: ويسن للمصلي صلاة مكتوبة معداة وحده وكذا جماعة، في الأصح إعادتها مرة فقط مع جماعة يدركها في الوقت ولو كان الوقت وقت قراحة أو كان إمام الثانية مفضولا. Amsema Imamu al-Khatibu Ashrbini katika Mughni al-Muhtaj, kumesuniwa kwa yule mwenye kusali swala zenye kufaradhishwa yenye kutekelezwa katika wakati wake, anayetekeleza hali ya kuwa peke yake na vile vile kwa jamaa, katika kauli iliyokuwa sahihi, kuirudisha maswala hiyo mara moja tu pamoja na jamaa ambayo ataidiriki katika wakati, ijapokuwa wakati huo ni wakati wa makruhu, au atakapokuwa imamu wa pili ni mwenye kushindwa ubora. Li'annahu sallallahu alayhi wasallama salla subha faraa rajulaini lam yusalliya ma'ahu faqala ma mana'akuma an tusalliya ma'ana faqala sallaina fi rihalina faqala idha sallaytuma fi rihalikuma thumma ataytuma masjida jama'atin fasalliyaha ma'ahum fa innaha lakuma nafilatun. Waqala وقد جاء بعد صلاته العصر رجل إلى المسجد فقال من يتصدق على هذا فيصلي معه فصلى معه رجل. رواهما الترمذي وحسنهما. انتهى. Kwa kwamba yeye Mtume sallallahu alayhi wasallama alisali sala ya asubuhi, akawaona watu wawili hawakusali pamoja naye, akawauliza ni kipi kilichowazuilia kuswali pamoja na sisi? Wakasema tumekusha kusali katika majumba yetu. Akawasema Mtume, pindi mtakapokusha kuswali katika majumba yenu kisha mkauendea msikiti wa jamaa, basi salini hiyo swala pamoja nao, haka hiyo swala kwenu nyinyi Ni suna. Na amesema vile vile Imamu al-Khatib Ashrbiniyu, hakika alikuja baada ya kusali kwake Mtume sallallahu alayhi wasallama mtu mmoja msikitini, akasema Mtume, ni nani atakayetoa sadaka juu ya huyu akasali pamoja naye? Akasali pamoja naye mtu mmoja. Amezipokea hadithi hizi Imamu Tirmidhi na akazihesabu kuwa ni miongoni mwa hadithi ambazo ni hasan. Yamekoma maneno ya Imamu al-Khatib Ashrbini. Waqala aidan fi mawdhu'il akhar wa kharaja bil maqtubati al-manzuratun idh la tusannu fiha al-jama'atun kama marra wa salatul janazati idh la yutanaffalu biha kama sayati wan nafilatu allati la tusannu fiha al-jama'atun wa amma ma tusannu fiha falqiyasu fil muhimmat annaha kalfaradhi fi sanni aljamaa. Na amesema vile vile katika Imam al-Khatib Ashrbini katika sehemu nyingine, na imetoka kwa huu msemo wa maktuba, swala yenye kuwekewa nadhiri, kwamba hiyo swala haisuniwi ndani yake jamaa kama ilivyopita, na sala ya jeneza, kwamba hiyo sala ya jeneza haifanywi suna kama inavyokuja. Na imetoka vile vile suna ambayo haitakiwi jamaa ndani yake, na ama ile ambayo inatakiwa jamaa ndani yake, basi kiasi katika kitabu cha Himmat kwamba swala hiyo ni kama vile faradhi katika kusuniwa jamaa. Yamekoma maneno Imamu al-Khatib Ashrbini. Isome Mughni al-Muhtaj kitaba salati al-jamaa. Qad ittadaha ba'da hadhihi al-ibarat ash-shar'iyyah anna i'adata as-salati allati tushra'u fiha al-jama'atun la ba'sa biha tan'akidu idha istufiyat ash-shurut lil-imami wal-ma'mumi. وقد جاء ذلك في تحفة المحتاج مع نصه إماما كان أو مأموما في الأولى أو في الثانية. Na hakika kumedhihiri baada ya ibara hizi za kisheria kwamba kuirudisha sala ambayo inatakiwa ndani yake jamaa ni jambo lenye kutakiwa, hapana ubaya kwa hilo. Inafungamana sala hiyo pindi zitakapokamilika sharti za imamu na maamuma. Na hakika limekuja hilo katika Tuhfatul Muhtaj pamoja na msemo wake imamu alikuwa au maamuma katika ile sala ya kwanza au katika ile sala ya pili. Isome Tuhfatul Muhtaj. Ya akhi, ma fa'ala dhalika al-imamu la ba'sa bihi wa qad sahha. Ewe ndugu yangu, yale ambayo amekwisha kuyafanya imamu yule hapana ubaya kwa hilo, na hakika limesuhi. Wallahu a'lam. Wa hadha assalamu alaykum wal afwa minkum.